Mheshimiwa Ussi Pondeza atafuatana na Mheshimiwa Maimuna Pathan.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi niwe mmoja wa miongoni wa wachangiaji wa hotuba hii nzuri ya Wizara ya Nishati ambayo kusema kweli inafanya vizuri, na Mheshimiwa Waziri pia nataka nimpongeze yeye na timu yake pamoja na naibu waziri, lakini na watendaji wote wa TANESCO kiujumla wao wanafanya kazi moja nzuri sana ambayo sote tunaikubali, na kiukweli ni wizara ambayo kwa kiasi kikubwa imetutoa tongo machoni. Nilikuwa na jambo moja ambalo nataka nilielezee au nitaka nimpe ujumbe Mheshimiwa Waziri. Kuna tatizo ambalo lipo muda mrefu baina ya TANESCO na ZECO katika bei ya umeme. Mimi ni mjumbe wa kamati na mara nyingi nimekuwa nikilisema hili, lakini utaratibu wake au hatua zake zinavyochukuliwa zinakuwa zinachukua muda kidogo, na nimeamua kulisema leo hili hapa kama jambo mahususi ambalo nataka niiambie serikali yangu, lakini niambie na Mheshimiwa Waziri tatizo ambalo lipo hapa. ZECO wanauziwa umeme na TANESCO kwa bei ya shilingi 160.4 kwa KV moja, lakini kwa hali ya uchumi wa Zanzibar, ZECO wanasema hawawezi kununua kwa bei hiyo. ZECO wana uwezo wa kununua kwa KV moja kwa shilingi 130. Hili swala limekuwa limenakaliwa vikao muda mrefu bila kupata majibu, lakini tatizo ambalo lipo naloliona mimi, kwa nini nikaamua kulisemea hapa, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, kama mtakumbuka ndani ya miaka miwili mitatu nyuma kuna jambo lilikuwa kubwa zaidi katika mambo ya umeme baina ya Zanzibar na baina ya ZECO na TANESCO. Marehemu Rais aliyepita wa awamu ya tano Dr. Joseph John Pombe Magufuli aliweza kutufutia Zanzibar deni la bilioni 22, kitu ambacho Wazanzibari leo ukiwauliza mnamkumbuka vipi Dr. John Pombe Magufuli, basi moja ya jambo ambalo Wazanzibari wataendelea kumkumbuka basi ni hili la kutufutia deni. Lakini leo hii linaanza kuja jambo jingine ambalo dogo, hili la bei. Kwa nini waziri usiwaambie watendaji wako wakakaa na watendaji wa kule wakaangalia jinsi gani ya kulimaliza mapema deni lile la mwanzo ambalo lilikuwepo, ambalo lilikuwa linaleta zogo na tafrani humu ndani ya bunge? Mheshimiwa Spika, kama unakumbuka, TANESCO wakija kwenye kamati yetu tukiwauliza mna madeni mangapi, wanasema ZECO tunaidai bilioni 132. ZECO ukiwauliza wanasema sisi tunadaiwa bilioni 22 ambazo marehemu John Joseph Magufuli alifika kuzifuta, kwa sababu ZECO walifika pahali wakawa wanalipa current bill tu, lakini hawalipi VAT. Mwisho wa siku TANESCO wanaandika VAT pembeni. Hapa tunarudi kule kule. ZECO wanasema tunalipa 130, TANESCO wanasema 160.4. Baada ya miezi 6 na mwaka miwili mbele, TANESCO watasema wanaidai ZECO bilioni 54, ZECO watasema sisi tunadaiwa bilioni 12. Hii sio jambo zuri na uwezo wa kulifanya unao Mheshimiwa Waziri wa Umeme wa Tanzania Bara Dr. Bernard Kalemani. Na jambo jingine zuri ambalo nakuamini, miradi mikubwa mizuri ya kimkakati ambayo tunaendelea kuisimamia sisi kama wanakamati, lakini kwa miongozo yako mambo yanaenda vizuri. Mimi nashangaa jambo hili dogo linakuwa linachukua muda mrefu. Una bodi nzuri ya Mzee Kiaruzi, si tunamwamini kwa uzoefu na maadili aliyokuwa nayo na uwezo aliokuwa nao kiasi cha kuaminiwa zaidi ya vipindi viwili. Manake hili si jambo la kuchukua zaidi ya miezi miwili mitatu. Lakini nakuamini na nakuachia wewe, naamini utakapo wind up unaweza ukatuletea jibu moja zuri. Lakini kwa kumalizia, kwa sababu nilisema na jambo moja mahususi, kwa kumalizia, kwa watani zangu katika jimbo la Msalala upande wa REA, nataka niwaambie.
Mimi katika jimbo la Msalala na interest zangu ambazo ziko pale, Mheshimiwa Spika, lakini mpaka leo kuna vijiji 32 tu ambavyo vimepata umeme, 63 havijapata umeme, kiasi ambacho linatupa shida na sijui kwa nini, na uwezo huo upo kutokana na majukumu yaliyokuwepo.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naomba nisichukue muda wako.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ussi Pondeza.